Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mchungaji wa Simba hapa. Nimeweza kukutana naye tupige naye stori kuhusiana na mambo kadhaa, lakini jambo ambalo nataka leo nizungumze na mchungaji wa Simba ni kwanza sakata lililoko ndani ya klabu yao ya Simba linalomhusisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, baadhi ya wanachama wakisema kwamba aondoke kwenye nafasi yake ya uongozi, lakini wengine wakimtetea wakisema kwamba aendelee kukaa katika nafasi ya uongozi ndani ya klabu ya Simba. Naenda kuzungumza naye mchungaji wa Simba, tumsikie yeye ana lipi la kuzungumza. Mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Mchungaji wa Simba, Simba kuna nini? Mbona mambo hayaeleweki eleweki hivi? Toka mkose ubingwa
Simba hamna shida yoyote. Hamna shida.
hamna shida.
Ni watu tu ambao wanataka kutugombanisha, tugombane wenyewe kwa wenyewe, lakini bahati mbaya wameshindwa kwa jina la Yesu. Wameshindwaje? Wao wanataka tuendelee kuvurugana. Ndio maana mmoja juzi kajitokeza akasema sisi sasa hivi ni wamoja, subirini mtasajili usajili mzuri, wanasimba msio na wasiwasi. Ndio hicho ambacho tumepoa wote sasa hivi. Kwa hakuna mtu ambaye sasa hivi analaumu uongozi tena, wote tushakuwa kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Ile dhana ya nguvu moja ndio inayoendelea sasa hivi. Ila tu mimi natoa tahadhari kwa watu ambao wanasema kwamba siku ya Simba Day watu wasiende na siku ya Simba Day watu wasivae jezi. Wakumbuke kwamba Jayrutty tayari alishaingia mkataba na Simba kwa ajili ya mechi, kwa ajili ya jezi. Kwa hiyo unaposema vile unakuwa kama unahujumu kilabu. Kaingiza hela ndefu bilioni 38. Kaenda mbali zaidi, kasema atatununulia basi na basi liko njiani. Safari hii tunavaa jezi kama za Ulaya. Leo hii haiwezekani Simba Sports Club kwa hadhi iliyofikia wanavaa jezi mpaka za Ulaya. Basi tunanunua, uwanja tunajengewa, ofisi zinajengwa, afu mtu from nowhere anauza su maembe, anauza nini, anatoka tu huko anakuja kukuambia eti oh, sisi siku ya Simba Day hatuendi. Hiyo ni mbaya. Na hiyo hatuitaki ndani ya Simba. Ndani ya Simba sisi tunachosisitiza ni umoja. Viongozi wetu wao wamoja na wanachama tu wamoja, tufanye usajili mkubwa. Kipindi cha uchaguzi kikifika, ndio hapo wanachama ndo wanaamua. Na watu ambao mimi nawalaumu siku zote, mimi siwezi kumlaumu kiongozi hata siku moja. Namlaumu wanachama. Sababu yeye si ndiye anachagua. Kama swala la Mangungu, amechaguliwa kipindi cha kwanza, amechaguliwa kipindi cha pili. Wanachama si walikuwepo. Sasa hivi unamlaumu nani? Wewe mtu umemlaumu kiongozi umemweka wewe. Mwisho wa siku unakuja kumlaumu. Msubiri siku ya uchaguzi huyo mtoe. Lakini sio maneno ya mitaani, ama maneno ya mitaani haya yanashusheni hadhi. Tunadharaulika mbele ya jamii. Umeona bwana, sisi tunaonekana sio watu wa mpira. Simba ni timu ya mpira. Timu zingine sio timu za mpira. Wewe wenyewe unawajua kwamba sio watu wa mpira. Sisi ni watu ambao tunastahili heshima yetu. Timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Timu ambayo imeweza kutoa washabiki bora. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wana Simba kote pale walipo kuungana tuwe kitu kimoja ili tupate usajili ulio mkubwa, usajili ulio mzuri. Kumbuka mwaka kesho tuende shirikisho. Mwaka kesho tunaenda klabu bingwa. Kwa hiyo kinahitaji utulivu sana kipindi hiki ili tuweze kupata timu bora ambayo itaenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Na hiki tukijichanganya tu na maneno, mwisho wa siku tutajichanganya, hata usajili wenyewe utakuwa sio mzuri. And then kesho tutatoka mapema tu. Alafu hao ndio warudi tena kuja kulaumu. Kwa hiyo kwa ujumla mimi nawasihi wana Simba tuwe wamoja kwa kipindi hiki.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema Mo ndo mwenye shida, wengine Mangungu ndo mwenye shida. Kwa maoni yako, nani hapa mwenye shida bwana mchungaji wa Simba?
Hakuna aliye mwema. Wote hakuna aliye mwema. Na mkumbuke binadamu kukosea ni asili yake. Tukisema utafutane mabaya hutampata mwema. Kila mtu ana madhaifu yake. Kwa hiyo kama ni kuvumiliana, kuvumiliana, na ikifikia muda wa kuvumiliana inafikia hatua sasa kama umeshindwa kumvumilia mwenzako na wewe atashindwa kukuvumilia. Kwa sababu ukisema na huyu huyu naye ana la kwake. Kwa hiyo kwa ujumla hamna mwema ndani ya mambo haya. Kila mtu ana matatizo yake. Cha msingi na cha maana kuvumiliana, tutoke tulikotoka twende mbele. Mimi napendaga sana kuzungumza swala hili. Napendaga sana kubeba mazuri. Zuri hata kama ni moja tulibeba hilo hilo, mabaya tuachane nayo. Lakini tukiendelea kubeba mabaya, sidhani kama tutaenda tunakotakiwa kwenda. Bahati nzuri Mo ile kitu kakiona juzi akiwa kama rais wa heshima wa Simba, katoka hadharani kasema wana Simba msio na wasiwasi, tutafanya usajili mzuri. Basi sasa hivi tunasubiria usajili, maisha yaendelee. Na tunasubiria Simba Day. Yeah.
Shida ya Simba ni usajili, shida ya Simba ni uongozi kwa maana ya ofisi ya utendaji na mgawanyo wa mamlaka ndani ya klabu ya Simba.
Sasa mimi nauliza, tulipofika finali, mbona sijasikia mtu yote akisema kitu? Mimi nilitegemea hivi.
Siku ile ya fainali ndio siku ambayo wana Simba wangekaa wangesema tumtaki Mangungu. Kwa nini tukifungwa na Yanga yeye ndio anaonekana na shida peke yake? Tukishinda tunakuwa wote pamoja. Siku ile ya fainali ile tungesema sisi bwana, fainali hatuchezi fainali mpaka Mangungu atoke. Kwa nini tulikuwa pamoja? Kwenye fainali sasa watu walikuwa pamoja. Mechi ya Simba na Yanga tulivyofungwa anatoa lawama yeye. Ni watu tu wanatafuta kichaka cha kutokea. Siku ile watu waliona refari anatoka nje, hawezi kumlaumu. Turudi kwa Mangungu tena. Tukifungwa tu wote, tukishinda tu wote. Haiwezekani mtu wewe unampa lawama yeye peke yake tu. Ina maana yeye ndio kila kitu anaamua yeye? Hapana. Pale kuna bodi pale. Mbona bodi zingine haziguswi? Ni yeye tu anaonekana. Hapana, hiyo haiko sahihi. Ni kwamba tumvumilie, muda wake ukifika ataondoka, kwa sababu hawezi kukaa milele Simba, watakuja watu wengine. Sio kwamba watu wa Simba si hatuumii, tunaumia. Tunaumia, lakini ndio kipindi cha mpito. Ukivumilia hiki kipite, and then maisha yaendelee tena. Yeah.
Mvumilie kipindi cha mpito, mambo mengine yaweze kuendelea.
Yaani tena.
Unawaambiaje wanachama ambao walikuwa wanajaziba na hasira sana mara baada ya haya yaliyojitokeza kutokea na kuweka mazungumzo yao hadharani bila kuweka uoga? Unawaambiaje mashabiki hao na wanachama hao ambao walizungumza yaliyoweza kuzungumzwa dhidi ya viongozi wao? Na nyinyi kwenu nyinyi baadhi ya mashabiki ambao mlinyamaza kimya hamkusema chochote, mna lipi la kuzungumza?
Kwanza ni haki ya msingi sana ukiwa na jambo lako ulitoe. Wao walichofanya walitoa ya moyoni mwao. Na haiwezekani mitazamo itakuwa mamoja. Haiwezekani. Yaani wote tu itakuwa hao watakuwa sio binadamu. Lazima waonekane watu wengine ambao mitazamo yao ni tofauti. Kwa kila mtu aheshimike kwa mtazamo wake ambayo aliutoa. Na wote hao ni yao, nia ni moja tu. Wote ni yao ni kujenga. Umeelewa? Mitazamo ya watu lazima itofautiane hata katika hivyo vyama vya siasa mitazamo inatofautiana. Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Kwa hiyo hata huku kwenye mpira mitazamo lazima itofautiane. Na ikionekana mitazamo inafanana, nyinyi sio watu, hakuna maendeleo hapo. Kumbuka mitazamo tofauti yote inahitaji nia na madhumuni ni maendeleo. Wale waliosema hivyo ni mitazamo yao, na ambao walikaa kimya nao ni mitazamo yao. Kwa hiyo watu tusilazimishane kwenda katika mtazamo mmoja. Hiyo kitu haiko sawa. Kila mtu ana mtazamo wake. Wao waliona vile, wengine hawakuona vile. Kwa hiyo wana Simba, mimi nasema tumunge mkono Jayrutty. Yule bwana akaja na mtazamo mkubwa na tayari tushaingia naye mkataba. Sio umeelewa mpaka hapo? Mtu kaamua kutujengea nini? Kutujengea uwanja. Kasema atatujengea ofisi. Kasema atatununulia gari. Jezi tutakazovaa si jezi kama za Ulaya. Kwa hiyo ndio kumuunga mkono. Kwa hiyo pasipatikane mtu anayesema siku ya Simba Day hatutaonekana. Wasije watu wasije. Hiyo ni kuhujumu.
Kwa kama Simba Day, baadhi ya mashabiki wa Simba hawatanunua jezi na wanachama hawatafika uwanjani, maana hiyo tayari ni hasara kwa klabu ya Simba.
Na tutawatafuta waliosema hivyo. Sababu hiyo sio sawa. Haiwezekani mtu kwa mhujumu mwenzako. Mimi namheshimu sana mtu anayeweka hela yake. Mtu kaweka hela yake ili apate faida. Kwa hiyo unataka kumwangusha.
Baadhi ya watu mchungaji wanasema wewe leo umelamba chochote kitu ndio maana unatetea uongozi, umepata chochote kitu ndio maana wala huna hata huzuni moyoni mwako kwa sababu umeshaingiza kitu mfukoni. Wengi wanasema hivyo mchungaji, wanakutaja mchungaji.
Na uelewe kitu kimoja, mimi ni mtu ambaye siwezi nikafanya mambo ya ajabu kiasi hicho. Mimi waga najali sana mtazamo wangu. Siwezi mimi kafikia hatua mtu akaanza kusema maneno kama afu nikamwambia, ndio maana mimi sikuwajibu. Na siwezi kuwajibu kutokana na nini? Hiyo ni mitazamo yao.
Kwa hiyo hujalamba chochote mchungaji wa Simba.
Kama mitazamo yao umeona iko hivyo, lakini kitu kama hicho na haitatokea kamwe katika maisha yangu. Mimi siishi maisha hayo hata siku moja. Mimi ninachofanya nasimamia kwenye ukweli. Ukweli ndio natembea nao. Mfano sasa hivi tunawaambia viongozi wote waondoke. And then baada hapo sababu sasa hivi tunasema waondoke. Pakitokea tafrani pale sasa hivi, hiyo timu unaitaka mwaka kesho utaiona tena. Kuna watu wengine wana chuki binafsi na viongozi. Kwa hiyo wao si hatuwezi, mimi siwezi nikaingia mkumbo wao. Mimi mtu ambaye najielewa. Kwa hiyo wao waliosema kwamba Simba Sports Club kuna viongozi watoke, wao wamewaona kwa jicho lao na wanajuana wao wenyewe. Kwa mimi bado mimi siwajanishawishi bado. Mimi na uelewa wangu na uwezo mkubwa wa kufikiri. Rais mstaafu amewahi kusema akili za kuambiwa na changanya za kwako. Mimi haiwezekani tu nikasikia mtu nikaunga tu mkumbo, si hiyo kitu haipo. Mimi mtu najielewa, najua kufikiria.
Kwa hiyo mchungaji unatuhakikishia hapa kwamba hujalamba chochote wewe.
Na Mungu ni mwaminifu, mimi siwezi kufanya mambo hayo hata siku.
Hujalamba, hujapewa asali.
Kwanza watanipa bei gani hao watu bana? Wao wenyewe wanatafuta maisha hao.
Hujalamba asali ya Simba mchungaji.
Wao wenyewe wanatafuta maisha hao. Wana nini hao kwanza? Wao wenyewe wanatafuta maisha.
Milamba ila nini?
Kwa hiyo mchungaji, zile tuhuma za kusema wewe mchungaji umepewa chochote ni za uongo.
Ni uongo mkubwa na haitatokea hiyo hata siku moja.
Mchungaji bwana.
Sasa
Au mbele ya kamera unasema hujapokea, lakini nyuma ya kamera umepokea.
ngoja nikuulize swali moja, ngoja swali moja. Nipokee alafu ndo nifanyeje sasa?
So, si ndio unakinga kifua sasa mchungaji? Wanasema wao wewe unakinga kifua kwamba huyu mtu hapana.
Wao wanatulazimisha tuwe kama wao. Hii kitu hakiwezekani. Yaani wao wanatulazimisha kama mawazo yao sisi tutembee nayo. Kila mtu ana mawazo yake. Mimi ndio kutolea mfano, umeona kwenye siasa. Wengine wako Chadema, wengine wako CCM. Ni mitazamo tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo mimi kwa sababu niko labda CCM utaniambia kwamba eti huyu jamaa huyu jamaa Kalamba ndio maana yuko Chadema. Hiyo kitu hakipo hata siku moja. Ni kwamba sisi, mimi mtazamo wangu nasema kama kutoka watatoka kwa kura, maana waliingia kwa kura. Umeelewa? Kupiga kelele barabarani kujizalilisha.
Kwa ndo msimamo wa mchungaji wa Simba huu.
Unanielewa? Waliingia kwa kura, watatoka kwa kura. Kwani waliochagua kina nani? Si ndio wanachama hao ndio waliochagua. Sasa wanatupigia kelele ya nini sisi? Watulie siku ya uchaguzi watoe. Wao ndio waliochagua siku sisi.
Wengine wanasema mchungaji, mnanunuliwa tiketi mnaingia uwanjani bure kabisa mchungaji.
Hata tiketi bei gani ndugu yangu mpaka mtu anunulie? Tiketi bei gani?
Ndio maana mnakingia kifua mchungaji.
Yaani shilingi 5,000 ndio ununulie.
Ndio maana mchungaji unasema haiwezekani, jambo lazima lisimame hivyo mchungaji.
Yeah. Anasema hivi, na mpaka mida hii viongozi wako madarakani na watatoka kwa muda wao. Nishakwambia hivi, hakuna mwema, hata wanaozungumza sio wema.
Sio wema.
Kila mtu ana matatizo yake, ni kuvuma.
Ni mamluki manake mchungaji.
Wote hao. Wote hao. Mbona wao wametoka, mbona wao wametoka wameenda kuzungumza hiyo press, walijilipia wale wale.
Ina maana kuna mtu ameweka hela zao huko.
Nakuuliza, walijilipia wale?
Ina maana
Wale usioleka hotelini wale. Wale walitoa hela zao kwa hotelini.
kuna watu wameweka hela huko mchungaji.
Hamna uliza swali. Wao walipoenda hotelini walijilipia wao.
Hebu tupe za ndani mchungaji. Kulikoni?
Huko tusiende, huko tuachane nayo. La muhimu na la maana ni kwamba tuwe wamoja. Swala la kusema mtu fulani aondoke, la msingi mimi nilitegemea kwamba watu watatisha presi kusema bana, sisi bila kupata wachezaji hawa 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 tutaandamana. Mimi nilitegemea hivyo. Lakini eti mtu amekaa eti anakwambia eti bila kiongozi fulani kuwepo, bila huyu akaendelea kuwepo sisi tutaandamana.
Lakini wao wanasema kwamba shida ya Simba sio pesa. Shida ya Simba ni masuala haya ya utendaji ndio kuna shida. Ndio maana wao wanarusha mawe moja kwa moja kwenye uongozi wa klabu ya Simba. Hapo wanamzungumzia mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu.
Wangemtoa siku ya finali.
Wanamtaja huyu ndio kama chanzo cha hiki ambacho kinaendelea.
Wangemtoa siku ya finali. Mbona tulikuwa pamoja? Baada ya kufungwa timu ndio ya kwake yeye peke yake.
Kwani Murtaza Mangungu mnaongea wewe?
Nani? Mimi sasa kuongea naye yule. Mimi hata ana kuona sije kuona, mimi sijawahi.
Bwana. Mbao mbele ya kamera tu mchungaji.
Nasema hivi, yule sije kuona naye hata live hivi. Mimi namuona tu kwenye TV.
Kabisa.
Sije kuona naye.
Kwa hiyo hao wanaosema kwamba mnakutana mnazungumza.
Tumekutana na nani? Huyo mmoja mwenyewe sije kumuona. Huyo nani? Huyo Mangungu sije kumuona live. Mimi naonaga kwenye TV. Basi kwa kweli mimi nakwambia kweli.
Mchungaji, basi kuna mikono basi mambo yakae sawa mchungaji.
Na nazungumza hapa na baadhi nzuri wanasikia kwamba mimi sije kuonana nao hata siku moja. Wa nini?
Hata siku moja.
Mimi nimeona wa nini bwana? Mimi kazi yangu ni kushabikia tu.
Kwa hiyo mchungaji huna baya katika hili.
Mimi wa nini kwanza hayo mambo? Unajua mimi wao wanalazimisha tufanane nao. Ndio hii shida inapokuja. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye mpira. Kila mtu ana mtazamo wake. Wao mtazamo wao ndio ule. Na mimi mtazamo wangu ndio huu. Kwa hiyo mimi siwezi wakaniunga mkono mtazamo ambao mimi nimepewa kwanza akili ya kufikiria. Umeona bwana? Kama akili ya kufikiria nayo, kwa nini leo nionekane tena mimi nilichofikiria nimeona ndio bora zaidi kuliko kitu ambacho wao wanacho. Mimi nilitegemea watu wataandamana kwa ajili ya nini? Ya kutafuta wachezaji wenye quality kubwa. Mimi ndio ninachokitaka tu hicho. Shida inakuja sisi kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Sio kwamba wanaumia wao tu. Hata sisi tunaumia. Simba sio kwa wao. Wao zijifanya wana uchungu sana kuliko sisi.
Kwa hiyo tofauti mtazimaliza mchungaji?
Tofauti zishaisha. Kwani kuna tofauti gani? Zishaisha, zilikuwa mitazamo tu. Nyinyi waandishi wa habari ndio mnakuza vitu.
Lakini sisi lakini mambo sana sema mchungaji.
Bado hujanielewa. Nyinyi ndio mnakuza hayo mambo, lakini kwa sababu hayo mambo yashaisha. Yameishaje? Mo kashamaliza kwa sababu Yes ndo mwenyekiti wa bodi, rais wa heshima. Kamaliza. Sasa wao wanaoendekeza waendelee kuendekeza, lakini mimi ninachojua kwamba Mo alishamaliza.
Bwana, shukrani sana.
Mungu akubariki sana.